Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, bado tuko kwenye studio yetu yenye matairi wa Tanzania wanaelekea sehemu zao za kazi au shughuli, lakini wakiwa humu ndani wanatoa hoja na kujenga taifa lao. Masai, tunaendelea na nini na tunaongelea nini?
Sasa hivi mada yetu ya pili tunaongelea kwamba je, ni kweli kuna ongezeko la idadi la wanawake wasiotaka kuolewa?
Je, siku hizi kuna ongezeko la mabinti ambao wamekuwa hawana ile hamu au hamasa ya kuolewa
Wanakaa singleization,
kama zamani. Siku hizi ukiongea maofisini, watu na magari yao, watu wamefanikiwa, wanaambia mimi niolewe ya nini? Na gari yangu na nyumba yangu, niko vizuri. Yaani ile hamu, ile kiu ya Kiafrika ya kuwa communal, kujenga imepungua sana.
hawataki kabisa.
Tukasema hebu tuongee. Kuangalia kwenye takwimu research, inaonekana kweli idadi ya wanawake duniani, idadi ya wanawake wanaokimbilia ndoa na ile system institution ya ndoa imepungua.
Wachache.
Hii ni baba, hili swala lipo, umelinotice siku hizi wanawake zaidi wanakuwa single zaidi, au ni takwimu zetu tu wrong? Unaona?
Sina hakika sana kwa sababu hata mimi pia sina takwimu ya jambo hilo, lakini nachojua katika ulimwengu idadi ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume. Kimaumbile tulivyo duniani, wanawake wengi kuliko wanaume, labda ni moja ya mwanamume mmoja, wanawake wanaweza kuwa watatu au zaidi.
Sasa hivi
Sasa kama hiyo ndio hali, pengine tunaweza kuona kama hawataki kuolewa, kumbe hakuna wa kuwaoa. Inawezekana vile vile, lakini
demand ya wanaume yani ni kubwa kuliko idadi ya wanaume wa kuoa waoaji.
ya inawezekana pia wanaume nao pia wengine hawaoi, kama kwenye imani za dini, wengine wakiingia utawa wanaapa useja, kwa hiyo hawataoa. Kwa hiyo nayo inapunguza uwezekano wa wanawake wengine kuolewa vile vile, lakini kama hoja sijafanya utafiti wengine kuhakikisha, lakini naona mabinti wengi sasa sijui kwa wana waume zao hawana waume zao sijui.
Binti wewe,
Mi ninachoona labda kwa sababu tu sasa umekuwa mwingi, labda tunafuata ile
ili swala kwanza lipo, ukiongea na wadada general,
kuna watu wanakwambia kwamba hawataki kuolewa kwa sababu tu mtu kashatendwa sana kaumizwa, kwa anaona hakuna haja tena kuolewa, anaweza akapata mtoto wake na maisha yakaendelea.
kwa wale ambao hawaelewi maana kutendwa, inamaanisha nini
Yani kuachwa, yani ameumizwa na mtu ambaye alikuwa naye
Tufafanulie,
katika ndoa?
mahusiano. Kabla hajaingia kwenye mahusiano sana ogopa sasa kuingia katika
Okay.
safari inaishia njiani.
mahusiano.
Naamini dadangu,
Yeah, kweli.
Yeah, naweza kusema japo sijafanya research, lakini kwa mtazamo wa haraka haraka ni kweli wadada wengi sasa hivi hawahitaji kuolewa. Ni kwamba sasa hivi wanaume wengi hawathamini wanawake ukilinganisha na zamani.
subiri aseme, usipanic.
Wanaume wengi hawathamini mwanamke, yani hajui nini maana ya mwanamke. Wanaume wengi sasa hivi anageuza mwanamke kama chombo cha starehe, kama mtumwa.
Anamtumia tu,
Umeona? Sasa unajikuta mdada wa sasa hivi, ukiangalia sasa hivi wanawake wengi wamesoma, ni idadi ya wanawake waliosoma ni wengi sasa hivi kuliko wanaume.
wanajiweza.
Sasa unakuta anajiweza, umeona? Kwa hiyo ndio inafikia hatua mimi nipate tu mwanaume, nizae mtoto, nilee mwenyewe mtoto wangu. Alafu ukiangalia zamani mama zetu walikuwa wanalelewa vizuri, baba akishamweka ndani anahudumia na yeye ndo familia vizuri. Lakini sasa hivi ukikaa nyumbani mwanaume amekuweka, hawezi kukuhudumia kila kitu. Na kama hauna kitu cha kufanya utanyanyasika tu na ndoa huwa haiwezi kudumu. So manyanyaso yakizidi utakimbia.
Kwa hiyo concept ya ndoa tu ya zamani na sasa hivi imebadilika kiasi kwamba wanawake wanaona kwamba nakuwa sio mke tena, yani naingia napambana na wakati zamani mama zetu ukiolewa baba na
Fanya kazi
Na utoki.
nakaa golikipa.
Na akisema sitaki uende sehemu fulani ni kwamba atahandle yeye kila kitu. Lakini sasa hivi utaambiwa usitoke, na bado mwanaume akirudi nyumbani ni matatizo, matusi, vipigo.
mtu ana kitu.
Yeah.
Kuna hatari gani ya hii system kuendelea watu wakiwa hawaoani?
Hii athari mara nyingi kutakuwa na watoto ambao wengi wao watakuwa hawana malezi ya baba na mama, ambao pia inachangia katika kufikiri kwao, yani kunakuwa na athari fulani ambayo na hamjui baba au mwingine hamjui mama. Sasa hiyo kidogo inafuta ile maadili ya zamani ya baba na mama.
Sasa kwa pamoja ni kama kawaida yetu kucheka ni kama chakula ya mchana na ya usiku, tunaenda kwa pamoja kucheka kwenye kichekesho ya Mau.
Ehe. Nani amekwambia uje hapa ofisini bila taarifa?
Kwani bosi wako yupo?
Nani amekwambia bosi wangu hayupo?
Yaani mimi hapa naomba nikamilishe tu jambo lililonileta ili niweze kuondoka. Utafurahia tendo. Give me your left hand. Na uhakika utafurahia tendo. This is right hand.
Okay.
Okay. Baby, will you marry me?
What? Unasemaje?
Nataka nikuvalishe pete ya uchumba ili baadaye niweze kukuoa uwe nyumbani kwangu baby, pika, pakua na kunizalia watoto.
Mimi sina shida ya kuolewa.
Kwa hiyo mimi hapa wewe ulitaka niwe daiwaka.
Ehe, deo wako nitakuunga mkono.
Ah, ndio maana wewe mtaani kwenu pale wanakuita Ruthi nilipe nisepe.
He, hilo jina kumbe limetawala eh? Ndo hilo.
Sasa mimi nilikuwa nachukulia na mpenzi bora. Ayule. Maajabu haya. Kwa mwanamke mimi alitaka niwe nlani yani. Kweli wafadhila kwa punda ka dunia ya leo bora umfadhili paka. Ukimfadhili binadamu mwenzako akiota meno ya juu utamtaka. Na wana nilikuwa sina mpango wa kukuvesha pete ni kuoe wewe bwege wewe. Mimi ningekuvesha pete ungeganda nayo kidoleni hadi yote mikutu alafu upate mitetenasi.
Mawe nanivunja mbavu sana. Kwa pamoja tunacheka, najua kila siku lazima tucheke, na ndio maana mnaja sana hivi kwenye television mkisikia MiniBuzz Show. Sasa tunasema mada anaendelea kama kawaida yetu.
Alafu kitu kingine pia kwenye hii mitandao imechangia sana kuharibu.
Kivipi? Hii si technology tu.
No, kuna wengine wanaichukulia teknoloji kihalisi na wengine wanaichukulia sivyo, kwa sababu mtu anaangalia na anaiga.
Nachangamsha.
Sasa anapoiga anapoteza ile maadili ya kwake aliyokuwa nayo. Sasa katika kupoteza kule tayari, kwa mfano wenzetu wako advanced kwa maendeleo, sisi tuseme wa Afrika bado tuko chini kimaendeleo.
Tuendelee kujadili mada ambayo kwa kweli ni ya kijamii sana. Tunaangalia, je, ni kweli kwamba wanawake wa siku hizi hawana hamu tena kuolewa au wamepungua kutaka kuwa wake za watu na kujenga familia zao kama mme na mke? Na kama unavyosikia kuna kasauti ka mtoto kana ana nini, sio kunong'ona, hiyo ni yani kama na hamu kwa nyuma analala, na kuna dada pale.
Ametoa vibration anaweka mwenyewe.
Kwa hiyo kama mtazamaji unatazama unasikia hii kipindi cha wanajamii, watoto wanapanda, wazazi wanapanda, na hiyo ni sauti ya mtoto yuko kwenye studio yetu. Kwa hiyo usishangae na uvumilie, maana wote ni wamoja. Baba, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa natamani kwanza niseme, jitambulishe vizuri.
Naam.
Mimi ni Mkristo lakini kwenye utume wa familia. Jambo kubwa sana katika jambo hili ni ndoa ambayo tunaongelea hapa, lakini msingi wake hasa ni upendo. Kama unakosekana upendo, hatuwezi kutarajia kuona ndoa. Lakini upendo unaanzia kwenye familia, vile wazazi wanavyowalea watoto wao kuanzia mwanzo, wanajengea msingi gani? Maisha ya siku hizi yamekuwa tofauti kidogo, hasa humu mjini. Mimi naondoka na kwenda kazini, nyumbani kwangu nimeacha kulivyo kama nilivyokuacha, lakini watoto wangu watashinda kama watakavyoshinda. Pengine maongozi mengi ambayo ningeweza kuwapatia sina nafasi nayo tena katika maisha ambayo tunayo hasa siku hizi.
Na mamangu hapo nyuma. Siku hizi watu wanasema kuolewa ni kama maamuzi, kama unavyoamua kula au kutokula. Na hii inaendana na mila zetu kwamba kuamua tu kwamba mimi nimeamua siolewi, au inaenda kinyume na mila zetu.
Inaendana na mila zetu, kama mjumbe aliyetangulia alivyosema kwamba pia maadili kwa watoto wetu, kwa sababu sasa hivi kama mjumbe aliyepita ni kwamba wanaongea hivyo mabinti zetu na nini, kwa sababu wengi wao marafiki zao wa karibu, ndugu zao wa karibu wamejeruhiwa. Ana ndoa, unakuta mzazi umegharamia na nini, lakini ndani ya mwezi mmoja, wiki mbili, hakuna ndoa. Hasa mtu mwingine au unakuta na watu wanaomfuata huko nyuma na nini, hawatamani tena kuwa na hamu ya ndoa kutokana na matunda ya dada yao ameolewa, amekaa mwezi mmoja, umegharamia mavitu kibao, mzazi umebaki na madeni saa ingine, lakini ndoa ina mwezi mmoja, mtoto karudi nyumbani.
Nimevunjika.
Kwa hiyo wengine hawezi kuwa na ile hamu.
Suluhisho dada, sasa tufanyeje? Kwa sababu nyie ndio kizazi sawa, kuna hiyo kuhatarisha watoto wetu kwa kuonesha upendo, lakini kuna nyie ambao mmeshakuwa, ambao tayari mko kwenye age of ndoa na hamtaki.
Mmechangamka.
Labda cha kufanya, yani turudi tuseme tujifunze, kwa sababu mtu unapojifunza kabisa kwamba ndoa imevunjika, labda tupewe yale watu ambao wamepitia kwenye ndoa, tufuate ya wazee wetu, watueleze kama kuna hayo makosa ambayo yanatendeka yanarekebishika. Kwani ni jambo tu la sisi labda kukaa na wazazi na kutuambia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukavumilia, ama jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ili ukajikuta uko nao uko katika misingi ya kutamani.
Nilikuwa na shauri kwa upande wa wanaume, warudishe upendo, wapunguze mazoea, kwamba huyu nimemzoea mwanamke yupo tu nyumbani, mke wangu.
Mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi cha MiniBuzz. Mwisho wa siku tumesahau Afrika wetu. Hiyo ndio tatizo.
Ndio.
As long as unafuata elimu katika concept ya hii dunia ya sasa ambayo imetayarishwa kukudestroy na kuwa institution ya ndoa kwa kukupa empowerment ambazo zingine zinavunja hitaji la kuwa pamoja, mtapotea.
Ndio.
Na pia tunasahau kitu kimoja, tumeongea sana kuhusu dada kutokataka kuolewa. Mimi siamini kabisa kama mwanamke ameumbwa kulea.
Ndio.
Ndio maana hata mtoto mdogo akizaliwa akiwa miaka 2, mtoto wa kike atacheza na doli, ataweka visahani, ataweka vidoli, wako nyumbani, na mtoto wa kiume atachukua gari atalivunja.
Kama kawaida.
Yaani mtoto wa kike ameumbwa, maternal instinct ziko ndani yake. Kwa hiyo siamini kama kuna mwanamke ndani ambaye hataki kuwa na mume.
Kuolewa.
Hiyo inachofanya ni sisi wanaume tumewafundisha, tumewachosha, tumewavunja moyo.
Ndio.
Sasa kilio changu mimi suluhisho watu hawajaisema yote, lakini narudi kwa sisi wanaume. Kama wanaume akiwa mlinzi wa jamii, kama Morani nyewe wa Masai, kama kila kabila Kiafrika ilikuwa na njia ya kuwafundisha wanaume kubeba familia kama majabali na viongozi vichwa.
Ndio. Ndio. Sisi ndio mastelingi.
Tukifundisha hiyo na jinsi ya mwanaume, mkifundisha watoto wenu wa kiume wa mama njia za Kiafrika za kulea na kurudi kumtunza mtoto na heshima ya Kiafrika kuwa na mke, wanawake watakuwa wanatafutwa na watakuwa na kiu na watakuwa na hamu ya kuwa mke wa mtu.
Na wanawake jamani, msipende sana kutanguliza hela mbele. Mtu ana hela, kama mimi nafanya kazi ya ulinzi, wananikimbia.
Hawataki kuoa wewe.
Wanataka, wanasema ati mshahara wangu ndogo, kazi ya ulinzi.
Sasa lifestyle ya mjini, na ukitaka mume mwenye hela tu.
Na kunyanyasika ndio unaenda kutafuta kuzaa mtoto ukae naye bila nani, bila baba.
Tumefika mwisho wa kipindi cha MiniBuzz. Kabla ya kuondoka, tutane Shabani Mpanda Kilima tugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii MiniBuzz tumetembelea hapa Kisarawe na mada yetu ijayo, je, hivi kujiua ni ugonjwa wa akili au inatokana na mazingira? Hebu tupate maoni kutoka wananchi wa hapa Kisarawe.
Kujiua ni mazingira, sio ugonjwa wake, kwa sababu mtu unaweza ukakaa maisha yakakuchanganya ukajiua.
Au ni maamuzi, lakini sio ugonjwa wa akili.
Mtu mwenye akili timamu hawezi akachukua maamuzi ya kujiua.
Kwa ugonjwa wa akili ni watu wachache sana, ila mazingira yanachangia kwa 80%.
Mtu anaweza akakerwa na kitu fulani ndo akaweza akajiua.
Buzz Pop tumeziona, usikose kuungana nasi kuona urefu wa kipindi hicho katika awamu nyingine ya kipindi cha MiniBuzz. Pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube. Kwenye Facebook unaingia kwenye fan page ya MiniBuzz Tanzania, unabonyeza pale, unaandika kero yako, mada yako, dukuduku pale, tunachangia kama kawaida. Na ukitaka kutazama kipindi ya MiniBuzz, kama ulikuwa bado hujatazama kwenye television, unaingia kwenye YouTube, kipindi yanapatikana hapo, utatazama, utafurahi.
Safi sana. Pia tuna huduma ya mobile kupitia simu yako mkononi, unaweza kusajili na kupata video clips za kipindi cha MiniBuzz. Nenda sema kuandika namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, alafu kuna menu inakuja hapo, chagua toa hoja kwa shilingi 100 tu, unapata clips za comedies, Ann Kansiime, MiniBuzz Uganda, unajua MiniBuzz Africa, nchi zingine tunafanya nini na mambo mengine mazuri kama hayo. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz toa hoja.